Ya e bwana, mambo vipi tena mtazamaji wa Mmbando Online TV, karibu tena katika YouTube channel yetu ya Mmbando Online TV. Tunasema asante kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hujapitwa bado, subscribe chini ya video yetu. Itakuja alama ya kengele na yenye iguse kujihakikishia kupata notification pindi tunapokuwa tunaachilia video zetu. Sasa leo kama kawaida tutakwenda kujifunza ni jinsi gani unaweza ukawa online na watu wasitake, waamini, wasijue kama huyu mtu yuko online. Yani unaweza ukawa zako online, yani umewasha data pale fresh na unachati na watu wengine, lakini kuna watu hawajui kama huyu jamaa yuko online. Sio kwa group, sio kwa private, hakuna atakayejua kwamba uko online. Ambatana nami mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuelewa na kujifunza zaidi. Cha msingi unachotakiwa, unaingia kwenye WhatsApp yako, kwenye mtandao wako wa WhatsApp kama hivyo. Ya, baada ya hapo sasa kuna zile doti tatu. Naomba tuambatane nami mpaka mwisho na naomba usikilize kwa makini sana ili uweze kuelewa, na maana ni kitu rahisi kabisa ambacho kitakusaidia wewe, kwa wale wanaopenda usumbufu kwako, kwa wale wanaopenda kukusumbua, hii kitu itakusaidia. Unachotakiwa kuingia WhatsApp. Ukishaingia WhatsApp kuna zile doti zetu tatu zinazokuaga pale upande wa kulia, utazigusa kama hivyo. Baada ya hapo kuna options zitakuja, kuna option tofauti tofauti zitakuja pale. Sasa unachotakiwa kuingia ni ile option ya mwisho kabisa iliyoandikwa setting. Setting. Baada ya setting sasa kuna option zimekuja tena pale vile. Unachotakiwa wewe ni unaachana na hizo zote, unaingia na ile option ya kwanza kabisa iliyoandikwa account. Hapo ukishaingia hapo, tunaendelea. Kuna options zingine tena zimekuja, mpenzi mtazamaji usichoke, ni option chache lakini zitakusaidia. Imeingia option nyingine ambayo imeingia privacy, security. Sasa unachotakiwa unaingia kwenye ile option ya kwanza kabisa iliyoandikwa privacy. Sasa hapa mpenzi mtazamaji, ndo pale tulikokuwa tunapataka sisi kuwazuia wale wasumbufu wasiendelee kujua kama sisi tunafanya mambo yetu au hivyo yani. Sasa cha msingi tunachotakiwa kufanya ni unaingia katika hizi option, unaanza na option ya kwanza. Hapa ni chaguo lako sasa mpenzi mtazamaji, kama utapenda kuficha, kuhide last seen yako, profile picture, status zako. Unachotakiwa kufanya unaingia kwenye, kama tuseme unataka kuhide last seen zako watu wasione, maana watu huwa wapendi kuonyesha last seen zao. Unaingia kwenye option ya last seen. Ukiangalia mimi option yangu nimeandika nobody. Nobody hii ni option ambayo inaonyesha kwamba huyu jamaa hakuna anayeona last seen yake. Yani mimi hakuna mtu anayeona last seen yangu kwa muda huu kama niko online. Yani haonyeshi mara mwisho nilikuwa online saa ngapi. Ukipanda option ya juu yake, I mean, ukianza na ile option ya juu kabisa hii ya everyone means that kila mmoja anaona kwamba mimi nilikuwa last seen saa ngapi. Yani kama nilikuwa active saa 2 usiku, basi wataona pale Evans alikuwa active mida ya saa 2 kamili usiku, ndio mwisho wake kuwa active. Na ukiingia kwenye my contact means that wale tu wenye namba zako ndio watakuwa wana uwezo wa kuona last seen yako. Kuna ile tendency kwamba mtu ana namba yako lakini wewe huna. Hiyo kitu na yenyewe huwa inagharimu. Yani wewe kama huna namba ya mtu fulani, let's say kama mimi sina namba ya mama yangu, sijaisave, ni mfano, sijaisave namba ya mama yangu, lakini mama yangu mimi ameisave namba yangu mimi, means that kwenye hii option ya my contact means that mama yangu hataweza kuona last seen yangu kwa sababu tu mimi sijasave namba yake. Hivyo ndio ilivyo. Na kama nilivyoelezea hapa, option ya nobody means that hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuona last seen yako. It doesn't matter umeisave hujaisave, lakini hakuna mtu anaweza kuiona last seen yako. Tunakuja option ya pili ya profile photo. Profile photo tunaanzia hapo. Everyone means that everyone maana yake, yani tafsiri ya hili neno ni kila mmoja ana uwezo wa kuona profile picha yako. Let's say ni mtu ana Amepata namba yangu, mimi sijapata namba ya kwake. Amepata namba yangu labda ameipata labda kwenye grupu. Sasa kwenye grupu ile baada ya kuisave tu profile picture yangu mimi itakuja, yani itakuja kwenye amini, itakuja kwenye pale alikuisave, yani kama tunavyojua ukisave na profile picture itakuja everyone, kwenye option ya everyone. Nikiingia kwenye my contact kama hivi hapa, my contact means that hata kama mtu amechukua namba yangu kwenye grupu hajaisave, hawezi akaiamini kama amechukua namba yangu kwenye grupu au amepewa na mtu akaisave hiyo namba, hawezi kuona profile picture yangu mpaka mimi nitakapokuja kuisave ile namba, ndo atakuwa ana uwezo wa kuona profile picture yangu. Option nyingine ni option ya nobody, means that it doesn't matter umesave, hujasave, hakuna atakayeweza kuona profile picture yako. Aya, option nyingine ni option ya mwisho ya my status. My status means that kwenye status hapa hivi ukiingia kwenye option ya my contact means kila mmoja ana uwezo wa kuiona, amini ana uwezo wa kuona nani status yako pindi tu atakuwa amesave namba yako na wewe umesave namba yake, ndipo hapo atakapokuwa na uwezo wa kuona contact zako. Ukiingia kwenye my contact except, yani ni watu wangu wa kwenye ambao nimewasave watakuwa na uwezo wa kuona, amini watakuwa na uwezo kuona status zangu, yani kinachomata ni niwe nimesave na yeye amesave namba yangu, ana uwezo wa kuona nani status zangu, lakini isipokuwa contact except, yani watu wangu kwenye contact isipokuwa mtu fulani. Let's say kama unavyoona mimi hapo mzee mzima mjeshi nimemtoa. Kwa hiyo hapo one contact excluded. Ukiangalia hapo juu kabisa chini ya hidden status from, hapo chini yake kuna one contact excluded. Kwa hapo means that kuna namba moja nime exclude, yani nimeiondoa, hawezi kuona status yangu miaka 1000 ijayo mpaka pale nitakapo muondoa. Na kumweka mtu ambaye yupo kwenye kumweka mtu ambaye asione status yako ni kama hivi, unatafuta tu namba ile labda ni hupendi kuona, labda huyu hapa Vesta, nitam hide kama hivyo, then nita click okay. Kwa ukija hapa hivi ya ukija hapa utaona tena zimeongezeka two contact excluded kama zinavyoonekana zimewekwa tiki mbili. Option ya mwisho share on, I mean only share with, kwenye hii option hapa sasa no contact selected, no contact selected. Kwa kama hapa hivi unapoona hapa status zangu unaweza labda nikawa na share labda na amini hivi status zangu nikawa na share nao watu wanne tu hapo, Abel admin wa DBA pamoja na Agael pamoja na Aisha. Hawa ndio watu ambao naweza nikashare nao katika status zangu. Sasa hapa tumefika mwisho wa video yetu ya leo. Ambako hujaelewa unaweza ukanitafuta private. Leo naweza nikaachilia hata namba zangu za simu. Namba zangu za simu ni 0767449381. Kama hujaelewa zaidi, achilia comment yako kwenye comment section hapo, ili kila mmoja aone comment hiyo na nitaifanyia kazi. Huwa napenda kufanyia comment, lakini kwa wewe ambaye utapenda kunitafuta kikazi zaidi au kibiashara zaidi, namba yangu ndo kama hiyo nimeiachilia 0767449381. Mitandao ya kijamii inapatikana, endapo ukinitafuta kwa hiyo namba ya private nitaweza kukuachilia nikakutajia na mitandao yangu ya kijamii jinsi inavyopatikana. Asanteni kwa kuwa nami mpaka mwisho. Kama huja subscribe unaweza ukasubscribe ili uendelee kujifunza zaidi. Asanteni sana.